بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام السعدي رحمه الله تعالى: باب صفة الوضوء. الوضوء لغة مأخوذ من الوضاءة، وهي الحسن والجمال والنظافة. وضوء katika lugha inatokamana na neno alwadhaa, na wadhaa maana yake ni uzuri na usafi. وهو بالفتح الوضوء الماء الذي يتوضأ به. Na ikija kwa fath wudhu, basi kinachokusudiwa ni yale maji yanayotumiwa kutawadhia. Wa bidhammi alwudhu fi'lu alwudhu, na ikija kwa dhamma alwudhu, basi kinachokusudiwa ni kile kitendo cha wudhu. Wa amma alwudhu shar'an, ama tukizungumzia wudhu katika sheria, التعبد لله عز وجل بغسل الأعضاء الأربعة على صفة مخصوصة، ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuviosha viungo vinne kwa namna makhsusi aliyoifundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa in qila ar-ra'su la yughsal, pengine mtu aweza kusema lakini kichwa akioshwi, chafutwa. Faljawabu anna hadha min bab at-taghlibi, tukisema vyaoshwa min bab at-taghlib, yani viungo vingi zaidi ndio vinafanya nini, vinavooshwa, ikaingia ndani yake kuwa ni kama ni vyote, lakini hiki kimoja hufutwa wala hakioshwi. Lakini min bab at-taghlib wasema ni kuosha. Qala rahimahullah ta'ala: wa huwa an yanwiya raf'a al-hadathi. Yabda al-wudhu bin-niyyati. Wudhu huanza mwanzo kwa nia. Qala al-allamah al-Abbad hafidhahu Allah: wa amma shartu an-niyya فإنه عند وضوئه ينوي بقلبه رفع الحدث ولا يتلفظ بلسانه. شرط la nia ni kuwa anapotaka kutawadha anuie ndani ya moyo wake kuondoa hadathi, na bila shaka ni hadathi ndogo, wala asitamke kwa ulimi wake hii nia. Qala al-Imam as-Sa'di: au al-wudhu'a lis-salati wa nahwiha. Qala wa huwa an yanwi raf'a al-hadathi au al-wudhu'a lis-salati wa nahwiha, ay yanwi al-wudhu' lis-salati ma'a 'adam al-hadathi fayakunu masnunan. Aweza kunuia kutawadha kwa ajili ya swala pamoja na kuwa hana hadath, itakuwa ni tajdid alwudhu ambao ni sunna, li'annahu ala wudhu min qabl, kwa sababu tangu na hapo ana wudhu. Kwa hivyo sio lazima kuwa wudhu uwe watokamana nini na kunyanyua hadath, bali pia yaweza kuwa ameswalia ule wudhu swala moja, ikifika swala ya pili akaenda kutawadha pasi na kuwa ametangua wudhu, Awe atatekeleza sunna ya nini? Ya tajdid alwudhu. Qawluhu wa nahwiha ay nahwu as-salah katawaf, qira'at al-Quran wa ghairi dhalik. Wa nahwiha, na kama mfano wake, kama vile mfano wa sala, kama kutufu, kusoma Quran, vyote hivi watu fanya nini? Kutawadha. Kwa hivyo aweza kuwa amenuia kutawadha kwake kwa ajili ya nini? Ya kusoma Quran, kwa ajili ya kufanya tawafu na mengineo. Na akinuia kwa ajili ya ibada moja katika udhu wake, yatosheleza kufanya pia ibada nyingine. Haimaanishi kuwa akinuia ametawadha kwa ajili ya kusoma Quran hawezi kuswali, la, bali waweza kutawadha kwa ajili ya kusoma Quran na akaswali na akafanya tawaf. Qawluhu والنية شرط لجميع الأعمال من طهارة وغيرها، لقوله صلى الله عليه وسلم: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، متفق عليه. والنية شرط لجميع الأعمال من طهارة وغيرها، أي النية شرط لجميع العبادات. نية ni sharti katika ibada zote. Fala tasihhu ibada min alibadat wa minha alwudu illa biniya. Hakuna ibada yote inosihi, na miongoni mwa ibada hizo ni ibada ya wudhu, isipokuwa kwa nia. Qala an-Nawawi rahimahullah, An-Nawawi yasema an-niyatu شرط في صحة الوضوء والغسل والتيمم بلا خلاف عندنا. Nia ni sharti katika kusihi wudhu ama gosho ghusl ama tayammum. Hakuna khilaf baina yetu katika masala haya. Wabihi qala Malik wal-Layth ibn Sa'd وأحمد بن حنبل وداود واحتجوا بقول الله تعالى. Hii ni kauli ya hawa na wavyuoni tuliowataja, kisha wakatoa dalili kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din, hawakuamrishwa isipokuwa wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, tena wawe na ikhlas, wamtakasia Allah subhanahu wa ta'ala ibada zao. Qala wal ikhlasu amalu alqalbi wa huwa an-niyya wal amru bihi yaqtadhi alwujub. Na ikhlas ni kitendo cha moyo na ndiyo nia. Na hapa Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha wama umiru, wal amru yaqtadhi madha? Alwujub. Na ikija amri katika sheria asili yake kuwa ni wajibu, isipokuwa ikija dalili ya kuondoa amri kama ile kutoka katika wajib kuiweka katika istihbab. Qala wa min as-sunnati qawlihi sallallahu alayhi wasallam inma likulli imri'in ma nawa. Qala lianna lafdhata inma lilhasri, inma hasr, hakuna amali yoyote wala ibada yoyote inayotoka nje ya hii inma. والمراد أن حكم العمل لا يثبت إلا بالنية. حكم ya amali yoyote haithubutu isipokuwa kwa nini? Kwa nia. Kwa hivyo nia ni sharti katika ibada zote, na miongoni mwa ibada ni hii ibada nini? Ya wudhu. وينبغي أن يعلم، هنا انتهى كلام الإمام النووي رحمة الله عليه. مسألة: وينبغي أن يعلم أن النية محلها القلب فلا يشرع التلفظ بها بلسانه. Ni jambo ambalo lapasa lijulikane na lifahamike kuwa nia mahala pake ni ndani ya moyo, wala sio katika ulimi. Kwa hivyo haijuzu kwa mtu kutamka nia.
Qala Sheikh al-Islam rahimahullah, niyatu at-tahara min wudu'in au ghuslin au tayammumin والصلاة والصيام والزكاة والكفارات وغير ذلك من العبادات. Nia katika tahara, iwe ni wudhu, iwe ni gosho la janaba na gosho lingine la ibada, iwe ni kutayammum, iwe ni sala, ni saum, iwe ni zaka, iwe ni kafarat na mengineo katika mambo ya ibada. La taftaqiru ila nutqi lisani biittifaqi a'immati alislam. Ibada zote hizi hazihitaji mtu kutamka nia kwa ulimi wake kwa itifaqi ya maimamu wa Uislamu. Bali niyatu mahalluha alqalbu biittifaqihim, bali nia mahala pake ni ndani ya moyo kwa itifaqi ya wanawavyuoni, hawakuzozana katika hilo. Falau lafadha bilisanihi ghalatan khilafa ma fi qalbihi fali'tibaru bima yanwi la bima yalfudh. Ikiwa atatamka mtu kwa mfano kwa ulimi wake kimakosa kinyume na kilichokuwa ndani ya moyo wake, basi kinachozingatiwa ni kile kilichomo wapi? Ndani ya moyo wake, wala sio anachokitamka. Thumma dhakara khilaf almutaakhirin fi dhalika thumma qala, baada ya kutaja khilaf ya mutaakhirin kisha akasema وقال طائفة من أصحاب مالك وأحمد وغيرهما, kasema kikundi katika watu wa Malik na Ahmad na wengineo, la yustahabbu talaffudhu biha, haipendekezwi wala sio sunna kutamka hii nia, lianna dhalika bid'atun lam yunqal an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wala ashabihi, kwa sababu ni uzushi ambao haukupokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wala masahaba wake. Wala amara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ahadan min ummati an yalfudha binniyati wala allama dhalika ahadan min almuslimin. Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo hili hakumwamrisha mtu yoyote katika umma wake wala hakumfundisha yoyote katika Waislamu. Walau kana hadha mashru'an lam yuhmilhu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu, na lau kama hili jambo lingelikuwa la juzu asingeliwacha akalizembea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Maa anna al-ummata mubtalatun bihi kila yawmin wa layla, pamoja na kuwa umma umeondwa na hili jambo usiku na mchana, kila ibada zake zahitaji nini? Zahitaji nia. Wa hadha alqawlu asah, na hii ndio qaul sahihi. Bali talaffudhu binniyati naqsun fil aqli wad-din. Ibn Taymiyyah sema bali kutamkania ni upungufu wa akili na ni upungufu wa dini. Ama fi din faliannahu bid'a, ama katika dini upungufu wake ni kuwa ni uzushi. Wa amma fil aqli, ama katika akili upungufu, falianna hadha wa amma fil aqli falianna hadha bimanzilati man yuridu akla at-ta'ami. Asema ama katika akili hapa ni kama mtu anayetaka kufanya ibada kisha akatamkania, ni kama yule mtu anayetaka kula. Faqala, akasema anwi biwad'i yadi fi hadha al-ina'i anni akhudhu minhu luqmatan faadha'uha fi fami faamdhaghuha thumma abla'uha liashba'a. Kama mtu yataka kula asema nanuia kutia mkono wangu katika chombo hiki ili nichukue tonge, kisha lile tonge niliweke mdomoni nilimenyemenye, kisha nilimeze ili nshibe. Fahadha humqun wa jahlun, humq wa jahl, huu ni ujinga, upeo katika ujinga. Humq, tukwambia ni ahmaq, Yani wewe una usafihi na ujinga wa hali ya juu na ni jahli. Wadhālika anna an-niyata tatba'u al-ilma, nia hufuata ilmu, kujua lile jambo. Famata alima al-'abdu ma yaf'alu kana qad nawahu daruratan, wakati wowote mja anapojua kuwa yuwafanya jambo fulani tayari ashafanya nini? Ashanuia kwa dharura, bila ya hawezi kukimbia. Kwa dharura lazima awe amenuia ndani yake. Fala yutasawwaru ma'a wujudi alilmi bihi an la tahsula niyya, haiingii akilini wala huwezi kutasawar kuwa kupatikana ilmu juu ya jambo unalolifanya, wataka kulifanya, ushajua wataka kulifanya, kisha ndani yake kuwa hakuna nia. Thumma qala waqad ittafaqa al-a'immatu ala anna al-jahra bin-niyyati wa takriraha laysa bimashru'in, na kwa itifaqi ya maimamu wa dini kutamka nia na kuirejelea kuitamka ile nia ni jambo ambalo halijuzu. Bal man i'tadahu fa innahu yanbaghi lahu an yu'addaba ta'diban yamna'uhu 'an at-ta'abbud bil bid'i, bali aliyezoea kufanya hivyo atakikana apewe adabu ambayo itamzuia kutokamana na kumwabudu Allah na mambo ya uzushi. Wa idha'i nnas bi raf'i sautihi, na kuudhi watu kwa kunyanyua sauti yake. Wallahu a'lam. Intaha kalamu biikhtisar. Tamkuta mtu katika swala, haswa katika swala, wewe uko ubavuni mwake, yani nawaitu usalli fardhu sala nawaitu, alafu wale watu wa mara nyingi wana ugonjwa wa wasiwasi, badala ya arba akasema rak'ataini, kisha akaanza nawaitu usalli, ona ile mikono ainua akishukisha kama acheza basketball, ainua akishukisha, shikwa na ugonjwa sasa. Mimi najua mmoja mpaka swala imamu yatoa salamu, kisha pale ndio shetani anamwambia sasa nuia mpumbavu wewe, mjinga wewe, safihi mkubwa wewe. Ndio pale akisema nawaitu yaingiana sasa, Allahu akbar, ashakosa nini jamaa. Hii yote yatokana na shetani, ni uzushi. Na abiri yule anayesema kuwa hili jambo la juzu atoe dalili, hata nusu dalili katika Qur'ani ama Sunna kuwa Mtume sallam alitamka nia, na wala asiseme qiyas. Hakuna masala ya qiyas katika nini, katika ibada. Qiyas hiyo hakujua, hawakujua masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuifahamu sisi tuliokuja baadaye. Na kama alivyosema Ibn Taymiyyah ni naqsun fil aqli wad-din, mapunguani wa akili, mambombombo, pingili chali kama wanavyoitwa watu wa mtaani wanavyoita pingili pingili, wale ndio hufanya mambo kama haya, lakini wenye akili timamu na wenye elimu hawawezi kufanya jambo kama hili. Sasa kama wewe umechagua kuwa pingili pingili, hakuna neno, umechagua mwenyewe. Kama alivyosema Ibn Taymiyyah, naqsun fil aqli, upunguani wa akili. Kwa hivyo ukimwona mtu atamkania, ujue huyu ana upunguani kidogo kwenye akili yake, atakaelezewe. Akikataa bado ana nini? Ana upungufu kwenye kichwa chake, atakana awekewe sawa. Masala inayofuata ni waqtu niyya, wakati wa kunuia ni wakati gani? Al-akmal an yanwiya ma'a bidayati alwudhu au qablahu bizamanin yasir. Kamilifu zaidi ni kuwa anuie mwanzo anapoanza kutawadha au kabla yake kidogo, hatta takuna niyya shamila lijamii ajza'i alwudhu, mpaka iwe ile nia itakuwa imekusanya kila sehemu katika sehemu ya udhu wake. Ama alwajibu min dhalika fahuwa an yanwiya ma'a awwali alwajibat, ama iliyo wajibu katika hayo ni pale anapoanza tu wajibu ya kwanza katika vitendo vya wajibu kwenye wudhu, anuie pale, hiyo ndiyo wajibu. Ama akizidisha ndani zaidi itakuwa udhu wake haukusihi. Kwa mfano amefika kwenye miguu ndio anuie nini? Anuie kutawadha, tutasema udhu wake haujakamilika. Tumeelewana hapa? Qala Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, والنية لها محلان, nia ina sehemu mbili. Al-awwal Takunu fihi sunna wa huwa qabla masnun at-tahara in wujida qabla wajibin. Sehemu ya kwanza ni sunna, nao ni kabla hajafanya kitendo cha sunna katika tahara, awe atafanya nini? Atanuia. Ikiwa kuna kitendo cha sunna kabla ya wajib akatanguliza kunuia, basi hapa amenuia sehemu ya kwanza ambayo ni ya sunna. Athani takunu fihi wajiba inda awwali alwajibat, ama ya pili huwa ni wajib katika wajibu wa kwanza. Na wajibu wa kwanza nini? Faghsilu wujuhakum, na uso ingia ndani yake kusukutua na nini na kuweka maji puani na kutoa. Kwa hivyo kabla hajafika pale, ikiwa kwa mfano ataosha viganja vyake bila ya kunuia udhu, kisha anapoanza sehemu ya wajibu ndio akanuia, basi yuko katika sehemu nini ya wajibu. Ama akinuia kabla, ikawa kuanzia kuanza kuosha viganja vyake tayari anania nini ya udhu, hii basi ni sehemu ya kwanza tuliyotaja ambayo ni ya sunna na ndio iliyo bora zaidi. Na nia katika amali huwa ni kwa sababu mbili: litamyiz al-amal fardhan am naflan wa nahwi dhalika, ili kupambanua baina ya amali ikiwa ni ya faradhi ama ni ya sunna. Pili, liman yakunu al-amal hal huwa lillahi ta'ala am lighairihi, ile amal waifanya kwa ajili ya nani? Je, ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala au kwa ajili ya mtu mwingine? Pia yawezekana kuongezwa tatu, kutofautisha baina ya ada na ibada, litamyiz al-ibada min al-ada. Kivipi? Kwa mfano mtu aweza kwenda kuoga, akaoga mwili mzima akausafisha, na wa pili pia akaoga, lakini nia yake ni kwa ajili ya kuondoa hadath kubwa, ana janaba. Hao wote wawili wamefanya nini? Wameoga. Ni kipi kilichotofautisha baina ya gosho zao? Naam, ni nia. Tumeelewana? Wallahu ta'ala a'lamu bi ahkamihi. Naktafi bihadha alqadr. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa barakallahu fikum.